Duli Kibodi.
Wababe wa TikTok wenyewe leo nimewafuata tena saa 7 usiku. Ndugu zangu hawa watatugea asili ya mafanikio. Kwa nini? Kwa nini wanakesha mpaka masaa 24 kuuza nguo? Eh bwana DEE Mikato, inakuwaje?
Eh bwana, poa sana Vido.
Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi sana niambie.
Surprise leo umeonaje?
Mwanangu mieusho sana eh.
Kwa nini?
Mimi kajua mwanangu anakuja kuniungisha, anakuja na mikamera tena.
Usiku wa manane hivi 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 hivi, ndugu yangu, tupe siri ya mafanikio. Kwa nini mnakesha ofisini kuuza nguo?
Tunakesha kwa sababu sisi tunapendaga tu, kuna muda sometime tunafunga, kuna muda tunakesha. Nikiona tu sielewelewi sikio naona bora kukesha tu. Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo.
Kaka la Taifa.
Mkuu.
Unyama ni mwingi.
Ushindi sana.
Unaona sasa hivi shavu nono.
Wakati unajua wakati ukishafika hata
Sema ndugu yangu, nasikia siri ya mafanikio DM TikTok, watoto wazuri.
Hapana, sio watoto wazuri, ni wateja, wateja.
Wa kila namna.
Wa kila namna. Hata watoto wazuri pia ni mabosi zetu. Hata hao pia wapo lakini.
DEE Mikato, siri ya mafanikio ya kuwa na wateja wengi sana. Maana nimesema interview tuifanye usiku. Siri ya mafanikio ni nini kaka?
Siri ya mafanikio cha kwanza ni Mungu, lakini na juhudi.
Juhudi.
Na kutia kazi za maana.
Maana naona pita kwenye TikTok yako afu na status naona kila kitu kipya, kila kitu kipya. Kuna chimbo maalum au unaingia mwenyewe mzigoni China?
Si watu tunaingia wenyewe.
Unaingia wenyewe.
Tunaingia China, tunaingia, tunachanganya changanya. Kuna muda tunaenda 2K, umeelewa, Uturuki.
Na ndo maana ndugu yangu nyama ni mwingi. Maana hapa mtu akienda nchi yoyote asema ndugu yangu umezingatia engo.
Mzee, tunakaa kimikakati mzee wangu.
Nimetoka kumwambia kaka la Taifa hapo ananenepeana au Uturuki wanaenda kuzidisha mashavu nini?
Ndio. Hapana.
Kaka la Taifa tuongee ukweli. Mashavu siri ya mafanikio ni nini?
Amna, mbona niko nomo tu, niko nomo, niko vile vile tu.
Kunenepa.
Sema labda unaniangalia kwa oga tu, kweli niko vile vile tu.
Kweli kweli kabisa.
Niko vile vile tu babangu mdogo.
Mtandaoni nakutana na comment nyingi sana katika posti zenu kwamba mmekuwa mkifanya kazi vizuri sana na watu wa TikTok.
Ndio.
Je, nyewe kama nyinyi mnawatumiaje?
Yaani kwa maana ipi labda? Hebu njoo tena nikueleze.
Yaani maana kwamba mnakuwa na mkataba na TikTok wote au TikTok wote mpo nao karibu?
Mimi mara nyingi ma TikToker ni marafiki zangu. Kwa hiyo mara nyingi wanavyokuja tunasapotiana tu, si unajua?
Okay.
Kusapotiana tu babangu mdogo.
Maana watu wengine labda wanaweza kusema bwana akija hapa wanachukua nguo mbili tatu afu mwisho wa siku ndo wamelipwa, kweli?
Hapana, haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Ofisi yako mfano labda mtu kianzio cha chini kabisa kwenye upande labda wa t-shirt ni shilingi ngapi?
Sisi huwa t-shirt zetu bei rahisi tu, kawaida tu. Hatuwezi kutaja lakini ni kawaida sana.
Maana ni sana bure.
Ni sawa na bure tu. Kwa hiyo wao wasiogope tu, waendelee bei kitonga tu.
Yaani maana kauli mbiu bei kitonga yani.
Waendelee kuja, na ndio maana tuna slogan yetu, mjini kupendeza, mjini kutishiana.
Okay bwana.
Sasa ili utishie,
Bwana DEE Mikato nakwambia kauli ya mbiu ni nini?
mjini kupendeza, mjini kutishiana. Mjini kupendeza, mjini kutishiana.
Almost ni wasanii wangapi ambao mpaka sasa hivi ushavalisha?
Asilimia kubwa wasanii asilimia 90 au 88 hivi nimewavalisha wengi sana, japokuwa sio vizuri kuwataja, lakini nimewavalisha.
Sema asilimia kubwa sana wasanii wa Singeli.
Wasanii wa Singeli ni washikaji zangu sana. Ni washikaji zangu.
Okay. Sema kuna baadhi ya matamasha Kaka la Taifa simuoni. Kaka la Taifa, kitu gani ambacho kinakubana? Shemeji au mwenyewe unakuwa unakesha sana na maana DEE Mikato huyu ni popo. Nikiona tu gari lake lile. Unyamwezi ndinga linatua pale. Nasema ehe, mzee wangu hapa bei za ofa yupo. Kwa nini wewe haupo kwenye matukio mengi sana?
Hiyo ni principle tu ambayo nimejiwekea. Unajua iko hivi. Huyu ni popo sana mwenzangu huyu. Huyu ni popo sana. Mimi naweza nikaenda klabu kama vile. Naweza nikakaa nikaona mbona michoresho tu, unajua zile unapopita mtu mara amekushangaa, huyu mara amekupiga kikumbo. Sasa vile vitu mimi wasipendagi hivi, sifagiliagi.
Okay.
Kosa kuepusha vitu kama vile na kukaa chonjo, unajua.
Ukiambiwa style yako kubwa sana duniani ni nini? Moja tu.
Mimi style yangu ni kupendeza tu bro.
Kueleza. DEE Mikato. Usinifiche. Usinifiche. Style yako kubwa kwa sababu huyu ni mtu wa club au sio hivyo kaka?
Huyu popo, huyu mtu wa klabu.
Style yako kubwa sana ni nini?
Mimi style yangu ni kula, si unaona nilivyojaajaa.
Maana nikajua labda style yake anasema huyu kula maana ananenepa balaa.
Mimi napenda kula.
Unapenda sana kula?
Napenda kula vizuri, ndio style yangu.
Ukiamua uchague mlo mmoja ambao unapenda sana kula sana usiku ni nini?
Yaani mimi afu vyakula vyangu bwana, vyakula fulani vya kimeusho sana. Mimi napenda ugali mlenda. Yaani vitu ambavyo navipenda sana.
Kaka Taifa hapo.
Mimi mtu wa donyoa tu, unajua stabiliki. Yaani stabiliki kama hivyo.
Mara mwisho kula uboba na kisamvu ni lini?
Hiyo ni kama miezi miwili iliyopita hivi kama.
Dee Mikato. Mara mwisho kula ubwabwa na dagaa kurusungu unajua kwanza? Maana ushazoea kwenda China na ndugu yangu hapa.
Ndio.
Dagaa kurusungu unajua?
Kusungu ni wapi hao? Wakoje?
Dagaa fulani hivi ambao ukika na ubwabwa kitu kinatakiwa sana amazing.
Mara mwisho sikumbuki ilikuwa ni lini. Lakini niliendaga siku moja kwa mama nani yule sana anaitwa. Nikaendaga kula hapo. Kuna siku niendaga kula pale.
La zake umeona la zake?
Ladha yake ni testa nzuri.
Nzuri.
Nzuri sana.
Kisamvu laza ukiambiwa uchukue kurusungu na kisamvu unachagua nini?
Mimi kwa sababu hivyo vote nitavichagua kwa sababu
Bwana hawa mabisho wa TikTok. Yaani hawa manake TikTok kwako ukiingia tu DM unakuta baba watoto wakali. Niambie ladha nzuri ni ipi?
bwana kifupi, kwa sababu mimi ni mtoto wa Uswahilini. Zote naona kama zina yani kama sawa tu.
Sawa.
Zote kama sawa tu hivi. Kisamvu, dagaa nini sawa tu.
Mikato mpaka sasa hivi almost miaka mingapi kwenye sanaa hii ya kuvalisha watu na sanaa ya kuuza nguo?
Kwenye nguo mimi kwa sababu nimeanza muda mrefu kidogo. Nimeanza muda mrefu kidogo. Ilikuwa mwaka gani vile? 2010 na ngapi? Na 18 eh?
No. 15, 14, 15.
14, 15.
Ukiambiwa uchague TikTok na Instagram unachagua nini?
TikTok anachagua vyote.
Na Instagram. Vyote. Mmoja tumeambiwa uchague moja tu.
Nichague moja. Basi mimi nitaenda TikTok nikiambiwa ni.
Kwa nini TikTok?
Kwa sababu TikTok ndo nilikotokea afu nikahamia Instagram.
Okay. Hapo kaka la taifa.
Mimi nitachagua Instagram.
Kwa nini Instagram? Na ndugu yako hapa anasema ni TikTok.
Unajua kwa sababu gani? Yaani mimi wateja wangu wengi wako Instagram. Unaelewa? Huyu wateja wake wengi wapo TikTok.
Okay.
Hivyo.
Biashara yenu hii ya nguo mnasafirisha hapa hapa Dar es Salaam au mpaka mikoa au nchi za jirani?
Sisi tunafanya delivery almost nchi 7 eh?
Nchi 7.
Kichwa mfungulie jamaa, nchi 7.
Tunauzia nchi 9, ama sawa, nchi 9.
Nchi mfungulie.
Nchi 9 tunauzia.
Nchi 9. Ya kwanza ambayo ni kubwa sana duniani ni ipi?
Duniani sijaona ukubwa huo, lakini labda nikuorodheshe nchi kadhaa, ikija ikiwemo Kenya, Uganda, hapa Malawi, hapa Mozambiki. Yaani hivyo kifupi nchi ambazo zimetuzunguka zunguka hizi na kadhalika zingine.
Okay. Swali langu lenge maana bwana jamani nimewafunga sehemu ambayo moja amazing sana. Moja amazing sana. Maana ndugu yangu hapa kaka la taifa ndo adui kubwa sana. Anavaa mibwanga nini na nini na nini. Ile mnakuwa mnaandaa kabla ya kuonyesha watu au labda inatokea tu from nowhere direct mnafanya.
Sisi huwa ni mizuka tu mara nyingi. Tumeleta kazi, kuna ngoma kali imetoka TikTok inabamba, tunapita nayo.
Sahihi?
Iko hivyo.
Maana hapo from nowhere mnapiga kitu ambacho kinanyoka kabisa.
Ya, iko hivyo. Si bado vijana bana tunaweza kuclaim vitu kwa haraka.
Okay. Okay. Kaka la taifa, unawashauri nini vijana ambao wanapenda sana kukaa nyumbani, wanaitwa watoto wa mama?
Cha kuwashauri pale, kwanza waamini kitu kimoja. Mtembea bure tofauti na mkaa bure, au sio? Watoke wapambane.
Okay. Dee Mikato hapo, Dee Mikato.
Mimi hapo cha kusisitiza nimeko
Watu, swali langu umeelewa lakini watoto ambao wale watoto wa mama wanapenda sana mama ninunulie hiki, ninunulie hiki, unazungumza vipi?
sijui niweke vipi, lakini watoke tu wapambane, kwa sababu mwisho wa siku mama baba sio majiwe yale ya kusema atakaa milele.
Okay.
Kuna siku atatoka duniani na kuwaje kama umezoea mama nini nini.
Okay.
Yeah.
Na changamoto gani ambayo ushawahi kuipata kwenye biashara yako ya nguo ambayo wewe ukisema da hii bwana mpaka naingia kaburini siwezi nikaisahau?
Changamoto zipo nyingi japokuwa za kawaida kwa sababu ndo biashara. Kuna mteja mwingine anaweza kaja hapa dukani ukamwonyesha kazi, kila unamuonyesha kazi, bwana achana nayo ya kishambo, unanionaje mimi? Alafu ukimwangalia huyu hajui kabisa kuvaa, lakini sasa ndo anajifanya yeye mjanja. Basi inabidi utulie tu, naona ndo changamoto.
Kaka Taifa, changamoto gani ambayo huwezi kuisahau kabisa?
Da, kiongozi, changamoto ambayo siwezi kuisahau. Unajua sisi tunauzia mtandaoni kama ulivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo unakuta kuna mteja mwingine anaweza akatuma hela, sawa? Bwana nataka hichi hichi na hichi, akakutumia hela yake na hela ya usafiri, si ndio? Sasa unamfanyia delivery. Sasa unakuta gari ndio imechelewesha kumfikishia mzigo kule aliko yeye. Sasa changamoto zinakujaje pale wewe ulali? Atakupigia simu asubuhi, mchana, jioni, yani mradi tu mzigo wake aupate. Kwa hiyo changamoto ambazo tunapitia ni hizo.
Okay.
Unakuta mtu mwingine wewe umemfanyia delivery kwa wakati, lakini wale wasafirishaji wamemcheleweshea, matusi, mnatishiana kulogana tena hivyo na kuja huko na kufuata sijui na nini. Yani hivyo, yani ndio changamoto ambazo tunapitia.
Kitu gani kubwa ambacho unakipenda sana kutokea kwa wateja wako ambao ushazoea? Kitu gani, ni furaha gani ambayo Haiwezi kupita siku mpaka yani unaweza yani ukaipata kutokea kwa mteja wako. Kitu gani ambacho mteja akashakufanyia ambacho unatamani sana kijirudie?
Yaani hebu rudia tena swali lako.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa wateja wako wa karibu na unatamani na kila siku wanavyoongezeka wawe na tabia hiyo hiyo?
Ni mimi kitu ambacho nakipenda kwa wateja zangu ni yule mteja alifika, hebu nitolee hiyo, nitolee hiyo. Ah, shingapi mdogo wangu? Hatusumbuani sana. Bana, hii shilingi kadhaa, hana mambo mengi. Napenda sana hiyo tabia. Na ile anavyofika ule ucheshi na nini hivyo napenda.
Penda sana. Napenda sana.
Yeah.
Na swali langu la mara kwanza kama halijakaa sawa, niliweke sawa kidogo.
Hebu liweke.
Chakula gani ambacho unakipenda?
Chakula nilikwambia napenda ugali mlenda.
Ugali mlenda.
Yeah.
Ugali sahihi kabisa.
Niko sahihi.
Ukiambiwa weke kuku wa Kiswahili lakini.
Kwa Kiswahili pia napenda, lakini lazima niweke na mlenda kidogo.
Mlenda. Kaka Repo ulisema nini hapo?
Mimi mtu kudonyoa donyoa tu. Mtu kudonyoa donyoa basi naweza nikuta ubwabwa kila nikiupenda basi nimelizika. Hivyo pilau nimekuta nimeupenda hivyo fresh. Ugali na nini hivyo fresh. Yaani ni hivyo mtu adonyo donyo, unajua?
Okay. Nakupa sekunde kama 15 uzungumzie maisha ya sasa hivi kwa vijana yapoje. Sekunde 15. Na ndugu yangu kaka Taifa nakuja kwako wewe.
Yaani maisha ya vijana niyazungumzie yapoje?
Zungumzia maisha ya vijana sasa hivi yapoje?
Maisha ya vijana sasa hivi napenda wanajituma, hawabweteki kama zamani, kwa sababu vijana sasa hivi ndo matajiri, vijana ndo wanapambana sasa hivi. Kwa hiyo napenda sana iko kitu. Ndio nakuta mabisho na nini na nini, lakini wanapiga kazi.
Okay.
Yeah.
Kaka Taifa.
Vijana sasa hivi kwanza wanathubutu, unajua eh? Unajua kuna mtu mwingine anaweza kana yuko na hela akaona hii nikifanya kitu fulani haiwezi kaisha hii. Amna, siwezi nikafanya, acha nikae nayo.
Okay.
Vijana wa zamani walikuwa na tabia hiyo, lakini wa sasa hivi wanathubutu, wanaona hela kama inatosha kufanya hichi kitu, acha tu nifanye. Unajua zile.
Bwana, maswali yangu amejibu kisahihi kabisa. Ndugu yangu Dee Mikato, na kiswali kimoja ambacho napenda sana nikuulize.
Swali lipi hilo mzee?
Katika maisha yako ni style gani ambayo unaipenda sana?
Mimi napenda kula.
Unapenda kula. Chakula gani?
Mimi napenda sana kula ugali mlenda.
Ugali mlenda.
Yeah.
Na style gani ambayo unaipenda sana ukiwa na mwanamke kitandani?
Napenda tu, sijui niweke vipi. Yani awe fundi tu.
Awe fundi. Bwana, huyu kasema style gani unaipenda kitandani awe fundi. Ndugu yangu kwa Taifa, style gani ambayo unaipenda sana ukiwa na mwanamke kitandani?
Da, mwanangu anapenda sana vitu vya kipuuzi puuzi. Mimi naweza nikapenda tu mwanamke akiwa ananiangalia, yani akiwa ananiangalia huku jicho amelegeza. Yani hivi, yani vitu vya kipuuzi puuzi mimi napenda pendaga.
Ishakutokea Dee Mikato, ishakutokea labda umempenda mwanamke umbo lake, afu mwisho wa siku sasa sura ambayo sio yenyewe. Afu mwisho wa siku ndani inakuwaje kwaje?
Yani sijakuelewa, hebu rudia swali lako.
Yaani umependa umbo la mwanamke, alafu nzeni sura anasemaga sura ya baba. Ushakutokea kitu kama hicho?
Hiyo ipo katika maisha.
Kitandani inakuwaje? Unamfunika shuka au inakuwaje?
Haufuniki. Unajua nikwambie moja, masuala ya hisia, sijui hisia wanasema. Ukiwa pale bana huwezi kujua. Yeah, ukiwa pale huwezi kujua.
Kwa ukishamaliza ile inakuwaje reaction yake?
Ndo naanza kujuta tu, naona da, bwana.
Nimebugi leo.
Majuto. Yaani majuto.
Okay. Upo kwa mahusiano? Mahusiano upo nao sasa?
Kwa sasa hivi niko busy sana na biashara.
Biashara.
Yeah. Kwa sababu miaka miwili mitatu nyuma mahusiano yalikuwa yananipeleka resi sana.
Hem, tupe story kidogo maana patamu hapa.
Sijui nianze vipi tu. Lakini nishai kumpenda mtoto mzuri mmoja hivi. Sasa kipindi hicho mimi najitafuta sana. Sasa mtoto akawa ananiambia hapana, kuishi na mimi ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kwanza bado najitafuta, nitakutesa tu. Kile kitu kilikuwa kinanikata sana. Natumia energy kubwa na bora niko tayari nisile mimi nimpe, lakini bado ananichomolea, naona tafuta sana hela.
Sasa hivi je, mawasiliano unafanya naye mpaka sasa hivi? Huyu mwanamke
Hapana. Hapa.
asha kutafuta hata siku moja?
Kuna siku tu alini DM, kuna siku sababu
Ikawaje? Maana alikutolea nje kwa sababu
alini DM tu akanambia vipi upo na kuona sana katika mitandao na nini, nikamwambia ndio mimi mama, tukiwaambia kuna mchongo tunausikilizia mwe mnaelewa.
Nausikilizia.
Akacheka sana, hamna bana Dee Mikato rafiki yangu bana, mambo maisha gani tunaoishi hayo? Nikamwambia ndio hivyo mama, mimi nipo na kama unavyoona
Na ukiangalia hapo kashazalishwa sana.
sasa hivi nafikia na watoto wawili mpaka dakika hii.
Wewe hapo changamoto sha kukupitia. Maana kuna wengine ambao wanakataliwa mwisho wa siku akishajipata. Bwana baby njoo. Ndugu yangu kala taifa huko.
Mkuu.
Kitu gani ambacho utokisahau kisha kutokea ukiwa na mwanamke chumbani? Kitu gani ambacho kisha kutokeaga ukiwa na mwanamke chumbani?
Kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu, katika harakati hizi za kutafuta riziki hizi,
Katika yani tendo.
Upo na mwanamke ndani. Ndio, umenielewa eh? Upo na mwanamke ndani, kitu gani ambacho yani dau, yani kwa kitu kikikumbuka unaona aisee dharau kweli yani.
Sasa mimi naweza nikajibu hiyo kwanza.
Yule mwanamke alijiongezea nini? Alijiongezea shape ile. Unaelewa? Alafu tulipofika chumbani, wakati anavuavua namuona mbona mwanamke azidi kuwa mwembamba, kumbe katoa yale maboksi ambayo anajiongezeaga yale.
Magodoro wanaita.
Godoro zile.
Godoro.
Kile kitu asema rafiki yangu siwezi kukisahau. Alafu kitu kingine cha pili, yule mwanamke nakumbuka nipo naye kitandani, simu yake ikaita. Alipopokea akasema nipo kwa shoga yake. Ba kile kitendo kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana kile kitendo kile. Kiliniumiza mno yani.
Hivi Dee Mikato ishakutokea labda upo na demu kitandani afu anasema vipi baba? Tunaendelea tuendelee, ishakutokea. Alafu ukiangaa wewe umepambana kweli, umeenda hata mara 3 4 5 alafu bado tu ngoma inahitajika.
Na hiyo mimi haijawahi kunitokea, lakini ambayo imewahi kunitokea, nilikuwa na mwanamke mmoja hivi, sasa mimi sikujua yeye ana matatizo gani. Sasa wakati tuko ndani mule, ghafla tu akaanza kudondoka hivi.
Ehe, baba.
Akanichanganya.
Ukasema leo mimi leo nime
Huyu nini? Alafu sasa sio kusema labda napafahamu kwao, si unajua mahusiano ya mjini. Sio kusema napafahamu kwao, tunaonana tu ndio ananiambia sio anaishi wapi huko. Kwa hiyo alikuwa anakuja ghetto. Sasa siku hiyo ndio ikatokea la kutokea hivyo. Basi
Gonjwa likachangamka hapo.
sasa baada ya hapo sijui ilikuja kupoa baadaye, yani tukawa tuna, yani yeye anaongea nini shida sijui wakubwa anasemaga sijui mambo yao ya kina nini nini sijui alikuwa na majini yani tuseme.
Ah, okay.
Yani sijui mganga sijui yani hata sikumuelewaga. Ndio iko kitu ambacho kiliwahi kunitokea.
Pointi moja ya msingi sana ambayo naipenda sana kumuuliza kila mtu, unamzungumziaje mama?
Mama,
Mama yako mzazi unamzungumzia vipi?
umenigusa sana. Mimi mama yangu bwana ninavyomzungumzia kwanza ni mama bora sana. Ni mama ambaye kwanza kanipambania sana. Sababu anakwambia hata kipindi ana ujauzito ambao ndo natoka mimi, anakwambia nilipitia situation kubwa sana. Kwanza mimba yangu anadai yeye iligeuka ikageukia huku, sijui alimloga. Umenelewa?
Okay.
Ikageukia huku. Kwa hiyo akapambana ndo mpaka ikafanyaje?
Ikarudi.
Kwa hiyo mpaka mimi nazaliwa changamoto zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo mimi mama nikitaka nimzungumzie hatuwezi kumaliza interview.
Mama ana nafasi kubwa sana katika dunia hii.
Kubwa mno. Yaani mimi kwanza ukimwacha Mungu, nafasi ya pili ni yeye.
Bado yupo hai?
Mama yangu mimi yupo hai.
Hongera sana.
Bado yupo hai.
Ndugu yangu kaka lenyewe hapo. Unamzungumzia vipi, unazungumzia vipi wazazi wa kiume?
Kwanza baba kama baba namzungumzia kwanza ni mtu wa mfano sana unajua eh?
Baba kama baba.
Japokuwa kuna baadhi ya watu wengi wanawasahau akina baba. Kwa mfano nikutolee mfano hai juzi pale mtaani kwangu nyumba ya pili pale. Unaona bwana, kuna mzee mmoja hivi, naweza nikamwita mzee kwa sababu kanizidi umri, lakini sio mzee, nahisi ni kijana kijana hivi. Yule jamaa mkewe ni mjamzito. Juzi nahisi ndio ilikuwa siku yake ya mwisho ya siku yake ya kujifungua. Sasa usiku yule mama uchungu mwanzia usiku sana, kama sio saa 9, kama sio saa 9 saa 8 humo. Unaona bwana, usiku yule baba ikalazimika sasa, mama si anaugulia ndani uchungu. Yule baba anatembea usiku anatafuta usafiri. Usiku kaka. Usiku yani anatafuta usafiri. Na kutoka pale mtaani pale kutafuta kituo cha pikipiki kuna distance kidogo. Unaelewa bwana?
Karibu sana.
Wakati mama yuko naye anaugulia, baba anapita anasafa. Anasafa anatafuta usafiri. Unaelewa eh? Kwa kifupi yani baba ni mtu ambaye anapambana sana.
Okay.
Lakini unakuta wakati huo mama ajifungua, mtoto akishaelewa na mama anamsahau tena baba bila kujua kama baba pia ana mchango hivyo.
Nafasi kubwa sana.
Kwa unachozungumzia mimi baba ni mtu ni mfano wa kuigwa pia vile vile.
Nadhani wote mmewasikia wakali wao wa TikTok wenyewe Wanyamwezi fulani hivi kutokea pande hizi za Kipati. Nimekosea?
Hapa hapa Kipati.
Kipati.
Yeah.
Bwana ukifika hapo pate, maana kuna maofa kama yote. Unajua kuna maofa kama yote. Ukiona Video Boy amevalishwa ujue na Dee Mikato hapa ndugu yangu. Au sio? Wisho Boy Vidi, videoboy.com. Tunakutana viwanja leo, au sio?
Muhimu.
Muhimu sana.
Muhimu, si unajua.
Kwa mdogo wetu nani?
Tunaenda kwa mdogo wetu nani? Kwa mdogo wetu Donny Breezy, Mnyamwezi kabisa.
Don Breeze. Okay. Ndio.
Kisa alisema siwezi ishi bila yeye.
Kingine cha mwisho.
Aka.
Unajua kuimba?
Mimi kuimba najua jua kidogo.
Hebu tupe laza kidogo.
Sasa mimi nina ngoma yangu moja hivi.
Nataka utupe laza kapela.
Nikupe kapela
Kapela. Twende. Nyimbo yako kwako hiyo ulirekodi.
ya kwangu mimi. Okay.
Twende. Meza mate kwanza.
Sawa.
Tupo na msanii hapa anaitwa Dee Mikato.
Sawa. Unasema unasema unasemaje? Unataka Unachekesha bana, acha kuchekesha.
Tumepiga hizo kichwa.
Oh, hiyo nyimbo unaona hiyo?
Hapana.
Hiyo nyimbo tumeandika wote.
Ngoja nikwambie.
Sema
Ngoja nikwambie.
Bwana wasema nyimbo yako.
Hamna mimi ndo nimeandika na sehemu kubwa kuliko yeye.
Kumbe sasa nyimbo nani semeni kweli?
mistari yangu ipo haipo?
Ipo lakini kidogo.
Sasa bora jibinafsisha.
Anaandika kwa sana na anaandika sana.
Nimeandika sana mimi.
Ah, muulize. Si mistari yangu ipo haipo?
Ipo.
Kaisahau manake.
Ah, mimi sio nimesahau, huyu amenichekesha, naanza kuimba sasa.
Sasa kama ipo.
Si unanisikiliza?
Eh bwana, kupatwa kwa wasanii ehe.
Naanza kuimba hapo. Naanza kuimba.
Twende.
Unasema unasema unasemaje? Unataka unataka unatakaje?
Good.
Nilikoswa furaha, amani, kashindwa kula, nkaona bora nkae pembeni, mapenzi miataniua ndo kafuba.
Singeli yo.
Kisa kisura, akiomba hera kama sina ndo ananuna, matozo anakula na wanapokezana, usiku wa manane kwangu anakuja kulala.
Wewe. Mwenye nyimbo katulia pembeni hapo.
Kama kijola likununulia, ulipenda nyama muuni likuposia.
Ehe. Nini?
Kama kijola likununulia,
Kijola nikununulia.
Ehe.
ulipenda nyama muuni likuposia.
Nilikuposia.
Wewe.
Leo Mola, leo Mola kaniona na mie,
Leo Mola kaniona na mie.
Ah.
kanipa mwenye chura za kwa nini nilie, eti nimwache yeye we nikurudie.
Aha. E bwana, hawa watu na
Sulichana barua lotaka kukuchumbia, leo umepauka hakuna naye kutaka, paka ndoa mkeka mwenzangu naitafuta, kwake nimeshanasa amenipa limbwata, na usiku wa manane akiamka yanautaka huo, yanautaka huo, yanautaka huo.
nini? Eh. Aha. Nini? Aya.
Yanautaka huo. Yana hasa anajinafsisha nyimbo kati yetu wote.
Umeelewa hapo?
Kwa maana yake sio nyimbo na mnatuchanganya. Nyimbo ya nani?
Usinione kolo konga chenchi ujui nazipataje. Ni noma sana hiyo.
Hatari. Hiyo collaboration nani?
Hiyo ni noma ikija kutoka hiyo. Hiyo ni mimi Future Kaka la Taifa.
Kaka Taifa. Nyimbo ya nani?
Hiyo nyimbo ya kwetu wote wanasema huyu jamaa anapenda kujinafsisha sana baadhi ya vitu kama hivyo. Sasa unacheki.
Ah, hiyo sio namna wewe umeandika
Kusubiri kwanza kuandika anajua ajui. Au anakutegemea wewe?
Kuandika anajua kila lazima nimnyoshie kidogo mistari.
Ya kweli?
Sio namna gani? Mimi ndo namnyoshaga, unaambia hapo umekosea, hapo mna hivyo.
Haya mistari mingi ya nani?
Lakini mimi sijai kuandikiwa nyimbo.
Sio ushakuandikiwa nyimbo? Umeona Kaka Taifa anasema anakuandikiaga.
Nanyosha kidogo, sio namna.
Unaona huyu hapa hawezi kukubali ila akizima kamera atakwambia kweli tumeandika wote kweli.
Subiri kwanza. Usinikatae.
Sio amenisaidia kuandika, tumeandika wote. Yaani kwamba kuna baadhi ya mistari si nimemshirikisha, maana yake nimemtumia biti.
Hapo sawa. Ah, sasa unaweka watu wewe na huyu nani anajua kuandika?
Mimi mkali kabisa.
Ah, ndugu yangu kweli?
Ah, huyu kwenye hip hop. Unajua mimi ndo nimeumisha. Huyu alikuwa anaimba hip hop.
Ah, okay.
Mimi nimempeleka kwenye singeli mimi ujue.
Sio naimba hip hop, mrekebishe. Mimi naimba muziki wowote ule kwa sababu mimi msanii.
Msanii.
Msanii bwana ni mtu ambaye anabadilika badilika.
Anabadilika badilika.
Mimi hata ukiniweka kwenye taarabu baba, twende. Ukiniweka wapi twende.
Msanii gani taarabu unampenda?
Msanii wa taarabu mimi napenda wazee wa zamani, nampenda sana Mzee Yusufu.
Mzee Yusufu.
Yeah.
Hebu tupe laza jambo kidogo ya Mzee Yusufu.
Bana, unaleta vyeusi.
Msanii gani taarabu unampenda?
Msanii wa taarabu. Msanii sija nani Khadija Kopa.
Hadi niimbe kidogo kipande cha Jacob.
Leo nao hapa husia, mkipenda mtizame, wengine sio wanaume, wengine magumegume, rusha roho taratibu na nyuma utizame, huyo uliomkanyaga akuchukulia
Wewe. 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 Nini? Ehe. Ehe. Eh bwana, mwaka huu atakoma, litakufa, tunabeba tuzo.